Mwaka huu kauli mbiu ni Bayonuayi, na kampeni ni ya kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukakabiliana na uharibifu wa bayoanuai, upotevu wa species, yani kuna baadhi ya viumbe viko katika hatari ya kupotea kabisa utoaji. Kwa hiyo ni kampeni ya kuangalia jinsi ya kutunza, jinsi ya kuangalia bayoanuai. Lakini pia kwa hapa Tanzania kuna kauli mbiu ambayo inasema tutunze mazingira kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na mwaka huu tumeshirikiana kwa karibu sana na ofisi ya makamu wa rais ambao wao ndio wako kwenye usukani kwenye hii Siku ya Mazingira Duniani, lakini kushirikiana na wadau wengine mbalimbali kama NGOs, mashirika yasiyokuwa ya serikali, private sector au mashirika binafsi, pamoja na wadau wa maendeleo wengine. Kwanza kuweka platform au kuweka mazingira ya watu kuweza kujadiliana kuhusiana na hii theme au kuhusiana na hii kauli mbiu. Na tunaangalia pande zote, tunaangalia upande wa watunga sera na wafanya maamuzi, upande wa vijana, upande wa private sector au mashirika binafsi. Kwa hiyo ni kwenye kona zote za community. Kwa hiyo tunategemea tuwe na mikutano ya mitandaoni tena, kwa sababu kumbuka kipindi hatuwezi kukutana physical presence, tunatakiwa tukutane kwenye mitandao kuepuka maambukizi ya COVID-19. Kwa hiyo tutakuwa tuna mikutano tofauti tofauti na symposium tofauti tofauti kufuatana na hizi target groups na kufuatana na message yenyewe ya bayoanuai kuhusiana na uharibifu wa species, kuhusiana na jinsi gani tunaweza kutunza mazingira. Lakini pia kipindi hiki tumekubaliana hapa Tanzania na kamati ambayo tuko kwa pamoja kwamba tuangalie sasa mahusiano kati ya COVID-19 na bayoanuai. Nafikiri ni kitu ambacho sasa kitaleta masikio ya wengi kujua ni jinsi gani wana mazingira na wadau wote kwa ujumla wake tunaweza tukachangia katika kutokomeza kabisa janga hili la COVID-19. Lakini pia shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa pia limeandaa platform. Kuna hashtag inaitwa Time for Nature, yani wakati kwa ajili ya asili, nafikiri kutafsiri kwake. Na hii hashtag Time for Nature inafungua wigo wa majadiliano wa watu kujieleza kwa nini wanafikiria ni wakati wa nature, kwa nini wanafikiria ni wakati wa uasilia na ni wakati wa mazingira, na wale wapenda mazingira, wapenda nature, kwa nini wanapenda. Kwa hiyo kuna wigo, kuna platforms ambazo ziko wazi, na kwenye website yetu ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa kutakuwa kuna maelekezo mengi sana ya jinsi gani watu tofauti tofauti wanaweza wakajiunga na kuchangia, kwa sababu pia kuna nafasi ya wananchi kwa ujumla wao kuregister vile ambavyo wanaenda kuvifanya vifahamike dunia nzima kutokea hapa Tanzania.